Mbunge wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki Kanini Kega ameshutumu polisi kwa kutumika kwa rabsha zinazoshuhudiwa eneo bunge la Ol Kalou. Kanini alirekodi taarifa kwa kituo cha polisi cha Oljororok baada ya kudai kuvamiwa na watu wasiojulikana waliokuwa wamejihami na bunduki alipokuwa akiondoka kwenye kampeni za DCP Jumatatu jioni. Yeye pamoja na wanasiasa wa DCP wanasema serikali imeona dalili za kushindwa kwa uchaguzi wa Alhamisi. Mhariri wa NTV Bridget Ngana ana maelezo zaidi.
Kanini Kega alipohudhuria kampeni za mwisho za chama cha DCP huko Ol Kalou Jumatatu alasiri, hakutambua kuwa angejipata mashakani baadaye. Yeye na dereva wake walilazimika kutoroka kwenye gari lake eneo la Kasuku baada ya kuandamwa na magari anayodai ilibeba wahuni waliotaka kumuumiza au kumteka nyara. Tulirejea hadi pale tukio lilitendeka na kulingana na walioshuhudia, ni kweli gari la mbunge huyo lilikuwa mbioni kukwepa waliokuwa wanawafuata.
Walikuwa wawili, wakashuka vizuri polepole, wakafunga gari, wakapenya kidogo kidogo, hawakujulikana pahali waliingia. Dakika kidogo ndio tukaona Subaru aina ya red imekuja imemfuata bio, ikakuja imepakiwa nyuma ya hiyo gari, na kukatokea wanaume kama sita wakiwa wamebeba bunduki juu.
Kulingana na mkazi huyu, wahuni hao waliokuwa wamejifunika nyuso zao walivunja gari la mbunge huyo na pia wakachukua simu za mkazi mwingine aliyekuwa akirekodi yaliyojiri.
Mmoja wao akachukua bunduki aina ya AK47 akagoga ile gari ile V8 kioo cha nyuma akakifuja, alafu akaona milango haifunguki, akafujafuja nini side mirror, akafujafuja pia mataa za mbele zote.
Katika kituo cha polisi cha Oljororok, akiandamana na wabunge wenza walioegemea chama cha DCP, Kanini Kega alifika kuandika taarifa ya yaliyompata huku akisisitiza ni polisi wasiovalia sare rasmi waliomfumania.
Nataka kusema kwamba hao sio wahuni, hao walikuwa maafisa wa polisi, na ndivyo tunataka kuambia rais, kwa sababu yeye ndiye amiri jeshi mkuu, kwamba tukielekea njia hiyo nchi yetu ya Kenya itasambaratika. Na kama mnafikiria kwamba mtatushtua sisi tukose kulinda kura zetu, tumetafuta hizi kura kwa zaidi ya siku 60 na tutasimama.
Lakini sasa imebaki the biggest threat to the free and fair election in Ol Kalou and the general election is plainclothes police officers, wale ambao wanataka kutumika vibaya.
The president just accepts that this is where UDA was born, in Ol Kalou, and this is where UDA is going to be buried.
Eneo bunge za Gilgil na Oljororok zimejikuta kwenye vita za ubabe katika kinyang'anyiro cha ubunge wa Ol Kalou. Wakazi hapa wakitarajia kuwa ikiwa imesalia siku moja tu hadi wana Ol Kalou waelekee kuchagua mbunge wao mtarajiwa, kuwa asasi za usalama zitaimarishwa ili kuhakikisha eneo hili lina amani. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Nyandarua.